To provide jobs for the people of Kenya. Tuendelee tusiendelee jameni? So kuna kazi tunatafutia vijana wetu hapa through the Affordable Housing Program, through the Market Construction Program, through kazi mtandaoni, na wale ambao wako na makaratasi tunawaajiri katika serikali, kama vile nimesema maneno ya walimu. Vile vile tumesema wale vijana wanapata nafasi nje ya nchi waende wafanye kazi mahali wamepata kazi, walete pesa nyumbani, wawekeze nyumbani, waanze biashara zao nyumbani. Baada ya miaka michache, miaka 5 hivi, watakuwa wametengeneza pesa ya kutosha, warudi nyumbani hapa, tujenge Kenya yetu, kwa sababu kazi ni kazi. Ukipata kazi kwa mjengo ni kazi, ukipata kazi kwa serikali ni kazi, ukipata kazi mtandaoni ni kazi, ukipata kazi ya majuu ya ng'ambo pia ni kazi. Wera ni wera, kweli si kweli? Si tulisema kazi ni kazi? Ati kuna watu wanadharau ile kazi ya mjengo pale, ati ho, hii kazi ni sio kazi kubwa. Hii ni kazi kwa sababu wale vijana wanafanya kazi pale, kila jioni wanarudi nyumbani kwao na unga na sukari na maziwa na mkate. That is how we build a country, step by step, day by day, na Kenya itasonga mbele. Kwa hivyo iko kazi tunatafuta majuu, kazi kwa ground, kazi mtandaoni, anywhere we can find work. Na wiki iliyopita Rais ametangaza akiwa Homa Bay ya kwamba serikali itarejesha ule mpango wa zamani ulikuwa umesimamishwa kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Ulikuwa unaitwa kazi kwa vijana zamani, ukaitwa kazi mtaani baadaye. Sasa tunaiita Climate Works, kazi mtaani. Na hiyo program, vijana oe, hiyo program ina target vijana kati ya miaka 18 35, na hiyo program saa hizi registration is going on, applications are ongoing online. Itafungwa tarehe 15 Juni next week, na hiyo program itaajiri vijana 110,000 katika taifa letu la Kenya. Na hao vijana wataajiriwa katika kila county na kila sub county ya taifa la Kenya. Tumeanza pale Nairobi na ile Nairobi Rivers Regeneration Program. Already tumeajiri zaidi ya vijana 20 kusafisha mto Nairobi, kupanda miti, kusafisha drainage, kutengeneza mazingira. We are rolling out the pilot program that we started in Nairobi last October to all the 47 counties of the Republic of Kenya through Climate Works, kazi mtaani. Si kazi ni kazi jameni? Si kazi ni kazi jameni? Jambo la sita, tumesema ya kwamba hapa Kenya hii yetu tumekuwa na mfumo wa afya ambao ulikuwa unabagua wananchi. NHIF hawangekubali ukuwe na kadi ya NHIF kama hauna kazi, kama hujaajiriwa na kama hauna namna ya kusema unapatanga pesa ngapi kwa mwezi. Tukasema hii ni ubaguzi, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa mgonjwa. Hata mwenye hana kazi anaweza kuwa mgonjwa. Kweli si kweli? Tukasema ya kwamba lazima tulete mfumo wa afya, kila mwananchi awe mzee, mama, kijana, mtoto, hawe na kadi ya kumsimamia hospitali akiwa mgonjwa. Hiyo program tumeanza na tayari NHIF ilikuwa na members milioni 8 peke yake tangu independence, wale wako na payslip, wale wako na biashara. Lakini kwa sababu ya campaign ya kupatia afya kwa watu wote wa Kenya. Tumeanza Taifa Care na SHA, watu wanaendelea kujiandikisha. Tumefikisha sasa wananchi wamekaribia milioni 23 ambao wamejiandikisha, na bado tunasonga mbele, na bado tunasonga mbele na SHA so that every Kenya can have a medical card. Imekuwa na matatizo kidogo kidogo, tunajaribu kurekebisha matatizo ndiye ikuwe ni insurance mzuri ya kusaidia wananchi, hawe ni mwananchi ako na kazi, awe ni mwananchi hana kazi, kwa sababu ugonjwa unaweza kupata mtu wowote. Na hii ndio naona watu wengine wanapinga kwa sababu wangetaka kuendelea kufanya biashara na afya ya wananchi. So the SHA program, Taifa Care, is in the interest of Kenya. And we have moved from 8 million Kenyans with medical cover to 23 million. Tunataka ifike 30 million, 40 million, 50 million, 55 million. Tuendelee tusiendelee jameni? Jambo la saba, mambo ya elimu. Unajua ya kwamba CBC imekuwa na maneno, tumejaribu kurekebisha ile curriculum na tunangojea wakati vijana watoto wetu wanaenda senior school January, we'll have a smooth transition. One of the reasons we have employed so many teachers is to make sure that the CBC program, which is now CBET, competence based education and training, we have enough teachers to teach our children when they go to school. We are making reforms in the university funding model to make sure every child gets access to quality relevant education. Mwisho kabisa niseme ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi ulikuwa mbaya, lakini kwa sababu sasa uchumi umeanza kuonyesha dalili ya kuimarika kama vile nimewaambia, sasa tumepata pesa ya kuharakisha ile barabara ilikuwa imekwama. Na nimesikia hii barabara mheshimiwa ametaja hapa ni moja ya barabara ilikuwa imekwama, ama namna gani? Hiyo ya Muguga, Githima, Komu mpaka Kisii. Iko Kisii hapa? Iko Kisii hapa? Si kila jamii iko hapa Kenya. So iko Kisii village hapa. Wako nyumbani, hawako nyumbani? Si wako kwao nyumbani? Ndio tunaambia wale watu wakumbavu wanataka kusambaratisha Kenya na ukabila, wakome. Hii Kenya mahali mwananchi hapo ako, hapo ndio kwao. Angateguo. Neguo kana teguo. Si watu ya hapa mlimani, si wengine wako Lamu, si wengine wako Taveta, si wengine wako Hola na Garissa, si wengine wako hii pande ya Eldoret na Kisumu. So tukae kwa umoja. Hii nchi mahali mwananchi anafanya biashara ama ako na kazi ama amepata familia, hapo ndio kwao. Ama nyinyi mnataka maneno ya ukabila? Mnataka ukabila? Kwa hivyo nataka niseme ya kwamba hiyo barabara nilikuwa imesimama kwa sababu ya pending bill. PS wa barabara ako hapa, anaitwa Engineer Mbugua, na oimete wa huko Kiambu. Munamuona huyo Engineer Mbugua huyo? Huyo ndiye PS wa barabara. So Mbugua kuja. Barabara ijengwe isijengwe? Barabara ijengwe isijengwe? Wangapi wanasema hiyo barabara ijengwe haraka iwezekanavyo? Sasa Bwana Mbugua, wewe rais amekupatia kazi kuwa PS wa barabara zote za Kenya, lakini ujue hata Thika ni Kenya. Kweli si kweli? Kwa hivyo hiyo barabara ijengwe. Najua tumelipa ile pending bill ilikuwa pale, na contractor ako njiani kumobilize kurudi kama bado hajafika, na kama amefika tayari, nataka nikuamrishe PS, na hiyo amri ni ya wananchi, sio yangu. Si namna gani ama namna gani? Neguo kana teguo. Sasa kwa amri ya wananchi Na kwa niaba ya rais na kuamrisha hiyo barabara saidi moja iendelee kutoka Githima, ingine iendelee kutoka Kisii, ikutane katikati. Eh? Eh? Na hii si sarakasi, hii sio mchezo. Hiyo maneno imesema itafanywa. Ama nyinyi hamjui mimi ndio deputy president ya Kenya? Muko na habari? Eh? Si serikali imefika hapa leo? Si ni mtu mmoja tu hayuko hapa? Rais. Na ameniambia nikifika Thika ni ile mambo yote ya serikali kwa niaba yake nitangaze. Ama namna gani? Nyinyi mkiniangalia hivi naweza shindwa na kujenga hiyo barabara ya kuunganisha pale hiyo Githima na kuunganisha na Kisii Village, nitashindwa? Naweza shindwa kweli? Eh? Ati nini? Unajua wale watu wanaongea kwa madharau huko barabarani hawana track record yoyote, mtu hajafanya kazi yote. Hata hii Thika akiulizwa siku ile ulikuwa kwa kiti umefanya nini, hawezi sema. Mimi I can account for my time. Si mimi nimekuwa waziri wa interior wa taifa la Kenya? Si mliniona kule Lamu nikipigana na Al-Shabaab? Mimi binafsi sio kutumana. Si watu wetu walikuwa wanauawa huko Lamu na majangili wa Al-Shabaab? Si nilikuwa naishi huku karibu miezi 6 nikivaa mavazi ya vita? Mliniona hamkuniona? Tulikomesha Al-Shabaab ama hatukukomesha? Hiyo kazi tulifanya mimi ikiwa waziri wa interior na rafiki yangu hapa Aden Duale akiwa waziri wa defense. Unaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mnaona huyo Duale? Mimi na Duale ile Al-Shabaab ya Lamu ndio tulikabiliana nao mpaka wakakwenda. Ama hamkuniona Lamu nyinyi? Mliniona Mpeketoni? Mliniona Poromoko? Mliniona hamkuniona? Mpaka Pangani, mpaka kule Kiunga. And I was there in person. Sio mambo ya kuongea hapa ukiwa Nairobi na kutoa instructions. Mimi nilikuwa hapo live. Hata kuna watu wengine wanasema walikuwa interior minister. Mimi sikuwaona Mpeketoni. Na hiyo Al-Shabaab pia ilikuwa inaumiza watu siku ile. Kweli si kweli? Na ile bandits ya pale North Rift, si tulikabiliana na hiyo bandits kwa sawa? Kweli si kweli? Mliniona Elgeyo Marakwet? Mliniona Baringo na Samburu na Laikipia? Kuna amani, hakuna amani? Si watu wetu wale wako huko wanaishi kwa amani? Si wale watu wa ile bonde la ufa wanaishi kwa amani? Tena mimi nikiwa waziri wa interior, ndugu yangu Duale akiwa waziri wa defense, sisi ndio tulinyorosha hiyo dunia. So mimi nauliza watu ya Thika, Adwaito, mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, mimi nimepigana na bandits. Eh? Nilikuwa natembea huko Northeastern, Lamu huko North Rift, unapita hapa bomu inalipuka hapo nyuma yako. Mnanisikia? Unapita namna hii unasikia askari wameuawa hapo nyuma. Unapita hapo unasikia wananchi wanauawa hapo, mpaka tukamaliza hiyo shida. Sasa mimi mtu nimepigana na Al-Shabaab, nimepigana na bandit, nitashindwa na watu ya siasa hapa kidogo, watu kidogo hapa, watu kidogo? Eh? Eh? Mimi ni noma si noma? Mimi ni fire si fire? Mimi ni fire si fire? Wangapi wanasema tuendelee namna hiyo, tuendelee, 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 tuendelee. So hii kazi ya deputy president, si sasa mimi nimepewa kazi ya deputy president? Si sasa nimepewa kazi ya deputy president? Nitaifanya kwa bidii, nitaisukuma vile vile, nitasaidia rais Nitasaidia rais ili maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya Kenya ipatikane. Nyinyi mnasema ni two term. Mnasema ni two term. Wangapi wanasema ni two term hapa nione? Yes. Yeah. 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 So, andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, mimi ni kada ya wĩra. Mimi ni njamba ya wĩra. Mimi kazi nimepewa ya kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kenya, maendeleo ya Thika, maendeleo ya Kiambu, maendeleo ya kaunti zote za Kenya. Hiyo kazi nitaifanya kwa bidii kila siku. Wale watu nasikia wanaongea huko nje, si wengine walikuwa mawaziri, si wengine walikuwa ma deputy president na vice president? Uliona wameleta barabara gani? Huyu Kalonzo, jirani yetu Kalonzo huyu ameleta nini hapa Thika, hapa Kiambu? Si alikuwa vice president? Kwa hivyo sisi we are very focused. Na wale watu wanaongea na madharau madharau pale wakome. Sisi sio watu kidogo wa kuchezewa. Ukiona tuna concentrate na mambo ya maendeleo, hatutaki siasa. Sio kwa sababu tunaogopa siasa. Ngoja siku ya kampeni ifike, watajua hawajui. Tutawakamatia chini, tutanyoroshana vilivyo. Waende wasiende, waende wasiende. Wangapi waende? Wanasema waende wakiendanga, waende wakiendanga. Asante sana, thank you very much. So mimi nimeshukuru sana, mimi nimeshukuru sana. Mimi nimekuja hapa kusimama na hawa vijana wa nduthi, nimekuja kusimama na watu ya biashara wadogo wadogo, and no amount of noise will stop this program. No amount of noise will stop this program. Tuendelee tusiendelee? Wananchi mnasema tuendelee na hii program, wacha nione kwa mkono, wacha nione kwa mkono, mkono, mkono. Sasa vile nimekuja hapa, nimekwambia Mama Simba alisema lazima nifike hapa leo.